Ruto, Ruto, kama kuna mtu mwenye hana akili kwa hii dunia ni wewe Ruto, president ambaye hajielewi. Mimi ndio Papa TV na sikuogopi. Sijui wanaume wakulane kwa mata. Kumaanisha nyinyi na Gachagua mlikuwa mnakulana nyuma.
Nakwambia Ruto, wachana na ujinga na wachane na umama.
In our mighty Democratic Republic of Kenya, there is freedom of speech. But will they guarantee you freedom after speech? Let's listen before we continue to Marcus Decimus Meridius, the commander of the Northern Armies, the general of the Felix Legions, loyal servant of Emperor Marcus Aurelius, father to a murdered son and husband to a murdered wife. Let's have a look on what he says.
Ruto, Ruto, kama kuna mtu mwenye hana akili kwa hii dunia ni wewe Ruto. Na wewe ni mjinga namba moja, president ambaye hajielewi. Na mimi nataka nikuambie hivi, mimi ndio Papa TV na sikuogopi. Wacha venye unatishia vijana pale Jacaranda, unaenda unawatoa mbio mara wanaweka kwa Subaru. Mimi utakuwa umenisaidia, sijaibeba kwa Subaru. Na raundi hii mtanikujia na ndege. Ruto nasema wewe ni matako. Na sikuogopi yani ati president. Nyinyi mlionga Chebukati, hiyo kiti haikuwa yako. Chebukati sasa saa hizi anaumia kwa sababu ya ongo ile ambayo mlimpea. Sasa hivi ameruka kichwa. Raila ndiye alikuwa akuwe president, lakini ulifanya ujinga wako ukapeana ongo, Chebukati akatangaza uongo. Ushaondoa Gachagua, amebaki wewe. Mkapitisha katiba sijui oh, mara sijui wanaume wakulane kwa matako. Wewe Ruto, si ni wewe ndio ulipitisha? Kumaanisha nyinyi na Gachagua mlikuwa mnakulana nyuma. Ulikuwa umeoa Gachagua na sasa saa hizi Gachagua ameamua kusema ukweli. Zile siri zenye mlikuwa mnafanya zote, na kuna watu walikuwa wanakufa kwa are. Nyinyi si hata mjui na si hatujui, mnajua kile ambacho kinaendelea. Ruto, wewe ni mjinga. Nataka nikuambie hivi, nitafuteni munifinye makende. Si mlimaliza kunifinya? Kuna kitu kingine mnataka? Ndio maana yake sifichi sura. Nyinyi kujeni mahali ambapo mnataka mnipate. Na niko Tasia. Si hata najificha. Kama kuna mtu mwingine narudia kusema wewe ni mjinga, president ambaye hajielewa, huna akili.
I am totally lacking words to make on these sentiments of this young gentleman. This young gentleman has highlighted some of the things that he felt that he was going to spit out. And eventually we can see there is an outbreak of verbal diarrhea in the nation. Will the government come and assist where possible? Because leaving aside the artificial intelligence, where the Gen Zs have used the platform to attack directly to the state, now they have decided that they will not back down, and they have come physically without any fear of being not known, but they do come with full confidence to address the commander-in-chief. Now, where are we heading? Where is the nation heading? If the young people who are depending on them so that they can be the leaders of tomorrow are spitting this kind of words. Now, that was not only the stop. That was not only the only person that made sentiments that lacked some senses, but they are more. Let's listen to the next.
Nakwambia Ruto, wachana na ujinga na wachane na umama. Wachana na ujinga na wachane na umama yenye uko nayo. Uko na umama nyingi saa hii. Na nilikwambia mambo ni matatu. Ruto, nilikwambia mambo ni matatu. Uhame Kenya ama uende mbinguni ama uende jela. Hizo ndio mambo zenye unafaa ujue.
Rudia, rudia, rudia.
Tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe kabisa Ruto. Na mambo ni hiyo matatu. Hakuna kitu kingine ati tunaongea. Hakuna urudi ati juu ya meza utuambie sijui nini. Better tuende partyless, leaderless, tukue hivyo. Hakuna mambo ingine tunataka kuongea. Tumechoka na nyinyi. Na tunakugodha kugodha. Hatuna huo. Nakwambia utazega. Ni lazima uzege. Na mambo itakuwa uta. Hakuna mambo ingine tunaongea. Unasikia? Uzege ukiendanga. Unaona marotejo za kwenda kwenyu Sugoi. Hatukuna huo. Hatukuna huo hiyo mambo yako. Hiyo ujinga. Uko na ufala nyingi kwa akili yako. Uko na ufala. Na nakwambia utaenda mbinguni, hata si mbinguni unaenda hela. Unafaa uende hela wewe. Wewe Kenya ulifanya ukaua mpaka watoto. Haunanga huruma sana.
Hauna huruma na watu wa Kenya.
In the recent past, we've witnessed the Gen Zs using the AI to confront the state. And the final results are abductions. And right now, many families outside there are crying about the abductions and fearing for their loved ones, for the lives of their loved ones. Now, what are some of the reasons? And some of the reasons actually are, for example, the ones that we have seen hapo nyuma. Now, I quote this from the book of James chapter 3 verse 5 to 6, and it says, "The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and itself set on fire by hell." Now, if you don't check what you are going to utter, then it might land you on the calamities that it's endless. And again, you will suffer down here on earth. And even you've heard from the Bible itself saying you have a place in hell. And in the book of Proverbs, chapter 21, verse 23, and I quote again, "Those who guard their mouths and their tongues keep themselves from calamities." So if you guard your mouth, if you guard your tongue, you will be out of these calamities. So I saw the boys are busy asking for msamaha, na ndio maana nikaanzia nikasema kwamba will they grant you, or is there any guarantee of freedom after speech?
Naomba please Ruto, naomba please Ruto, tafadhali. Mimi kuongea naongea by the way, kutusiana na tusiana, ila ni naomba munisamehe. Niko nyumbani but sina amani, ninafuatwa kila mara navurugwa. Please, kuna vitu mingi zile ambazo inafaa mkuwa mnafanya saa hii. Sasa mimi surely, mimi hata mkinishika mkinipeleka wapi ama hata mkiniua, nitawasaidia na nini? Mimi nafanya tu hizi vitu for fun. Mimi naomba tu msamaha, wacheni kunihangaisha. Wacheni kunihangaisha. Saa hizi hata kwenda kwa duka peke yake siwezi. Naomba tu msamaha, mnisamehe. Please, Ruto, ambia hao ma DCI waachane na mimi. Wananipeleka mbio. Mbio, mimi sitaki. Na nyinyi ma DCI acha niwaambie. Najua ni kazi mmepewa. Munitafute. Si ati mlikuwa mmekosa kazi ya kufanya. Mimi vitu zenye nilikuwa naongea mimi, by the way, mimi naomba msamaha. Wacheni kunitishia maisha mkinipigia simu mkiniuliza penye niko, mkiniuliza wengine wanajifanya wanataka kutoa content na mimi. Please, nataka niwaambie hivi. Mimi mnanihangaisha. Naomba msamaha. Nilitusiana na sitawahi rudia tena. Please. Please. Nimeenda nyumbani nikidhania ni kuzuri, kumbe huko ndio kubaya kabisa. Mimi mambo ya kutusiana tena nimeachana nayo. Mimi nadhania kuongea mtu anaweza ongea tu. Please, sitawahi tusiana tena. Naomba msamaha. President, hata niongee nini bado niko Kenya yako. Hata niende wapi bado niko Kenya yako. Please, naomba munisamee, munisamee. Sina amani mahali ambapo nilipo. Sina amani. Sina amani. Na siwezi nikaangalia mtu kwa uso mwenye sijui. Najificha ficha tu. Nakaa kwa mahindi kama mtu mwenye ajielewi. Please, naomba munisamee. Naomba munisamee. Munisamee. Enyewe nimeamini kweli president si mtu wa kuchezea. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha, sitawahi tena tusiana. Please. Na Wakenya nataka niwaambie hivi, in case nipotee, in case nipotee, mjue ni William Samoei Ruto amefanya nikapotezwa ama nikakufa. Mimi niko na ukweli, nimeomba msamaha na mtanisamehea, sitawahi rudia. Please, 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 please. Kama mko na familia zenyu na mko na watoto na mna nyinyi wazazi, mtoto akiomba msamaha inafaa msikie. Kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Please, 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 please. Naomba mnisamehe. DCI achaneni na mimi, sitawahi rudia tena.
Ask yourself that question.
As my viewer, what do you have to say about this kind of story? Please comment pale chini, piga like, share. And I don't have much to add on. See you in the very next video. Have a Merry Christmas and a Happy New Year. Bye bye. Remember to subscribe.